Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Baadhi ya wanachama wameonekana kutomuunga aliyekuwa msemaji wao katika klabu ya Yanga Jerry Muro kutokana na kile ambacho amekizungumza katika siku ya jana. Mmoja kati ya wanachama hao amezungumza na Sport Leo. Huyu si mwingine ni Mohamed Hamza, mwanachama wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam.
Ni kwamba amezungumza maneno mengi ambayo kwa kweli yametuchanganya sana, kwa sababu tunapata shaka kwamba na uongozi wetu kwamba inafikia sehemu mpaka wanamwalika Jerry Muro aje kuzungumzia masuala yanayohusu uongozi, kwamba mgawanyiko ambao uko pale viongozi kwa kweli ametuchanganya sana mashabiki, kwa sababu kutuambia kwamba sisi tunapata matokeo mabovu, kumbe tatizo uongozi unalijua. Unaona? Unalipata ndugu?
Na kupata vizuri.
Kwa sababu yeye anazungumza kwamba yeye anamsapoti kocha Boniface. Kwa hiyo kocha mzungu ndio tatizo Yanga ambayo inasababisha kwamba sisi hatupati matokeo mazuri. Kwa hiyo nina uhakika kwamba uongozi, hata uongozi wenyewe hauridhiki na kocha huyo mzungu. Sasa tunapata shaka kuhusu utawala wa mwenyekiti wetu Bwana Msolwa. Tunaona kama timu inaelekea kumshinda kwa sababu analeta urafiki katika timu. Bwana Boniface tuliambiwa kwamba yeye ametoa Yanga kwa muda wa wiki mbili wakati tunatafuta mwalimu, lakini cha kushangaza tumepata mwalimu bado Bwana Boniface yupo. Sasa kinachoendelea tunaona kwamba yule mwalimu ambaye amekuja kwa sababu hatakiwi, kwa hiyo anapigishwa shoti ili aondoke. Sasa wakati mwalimu anapigishwa shoti ili aondoke, sisi mashabiki tunaumia. Kwa hiyo tunapojaribu kumtafuta mwenyekiti ili uweze kukutana, tunaona kama mwenyekiti naye anatukimbia. Kwa hiyo kutukimbia kwa mwenyekiti kunaonyesha kwamba mwenyekiti ndiye anayetengeneza tatizo Yanga, na tatizo ametengeneza kubwa sana ambalo tunakoelekea tunaenda katika kupotea. Sasa wakati bado hatujaelewa nini kinaendelea, anakuja Bwana Jerry anatuchanganya zaidi, anatugawa mashabiki. Tulikuwa tunamuomba Bwana Jerry abaki kwenye upande wake, Yanga alishamalizana nayo. Bwana Jerry ni mkuu wa wilaya, kwa hiyo tunapopenda kwamba aendelee tumuheshimu, abaki kwenye ukuu wake wa wilaya ili abaki kuheshimiwa. Lakini huku anapokuja sasa kwenye hii migogoro, hapo anajenga migogoro ambayo tunakumbuka kwamba kuna migogoro alishatujengea zaidi hizo, tukabaki masikini. Sasa tunaenda kujiandaa tena, tunaanza kupata watu wa kutukamata, anakuja tena kwa upande mwingine, kwa staili nyingine, akiwa anatumiwa na watu ambao hatujui ni nani.
Huyo ni Mohamed Hamza, mmoja kati ya wanachama wa klabu ya Yanga katika tawi mojawapo maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam, akiamua kuzungumza hapa katika Sport Leo kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Jerry Muro katika siku ya jana kunako makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini kuhusiana na swala la kocha Charles Boniface Mkwasa na kauli aliyoisema Jerry Muro katika siku ya jana, baada ya taarifa hizi kuzagaa na kuonekana kwamba akimpigia chepuo zaidi Charles Boniface Mkwasa, mwenyewe Jerry Muro ameamua kuweka wazi kuhusiana na kauli yake.
Nimeona niseme kwa sababu ziko habari zinatembea za kupotosha kwamba nimemponda kocha mzungu na kusema kocha mzungu sio kocha mzuri kuliko Mkwasa. Naomba mnielewe. Mimi nimezungumza maisha yetu na Mkwasa tukiwa Yanga. Nimesema Mkwasa ni kocha mzuri, ametuvumilia kwenye matatizo, tumekwenda naye na ameiongoza timu vizuri, tukavuka mpaka akaja huyu. Kwangu mimi Mkwasa ni the best, ni mzuri kwa sababu tumekaa naye, tumemuona, tunamjua. Lakini kubwa la zaidi, Mkwasa amekuwa mzalendo kwa Yanga, na ndio maana nikasema kwangu ni the best. Huyu kocha mwingine mzungu siwezi kumzungumzia kwa sababu sijamuona, sijaona anachokifanya. Ndio maana nasema mimi nimezungumza maoni yangu mimi kuhusiana na Mkwasa. Huyu wa kwenu ambaye mnasema ni mzuri, tutamuona kwenye mpira, tutaona matokeo yake. Sasa msiniwekee maneno mdomoni.